يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islamu, na wahusieni pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuyatekeleza au kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuacha yale ambayo tumekatazwa, bila ya kujali maamrisho hayo ni sawasawa yamekuja kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma, zindukeni, hata mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake. Haikusudia mafundisho yake. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia swala la musahaba, watu wa kusuhubiana nao, vikao vya kukaa mtu Muislamu. Ni kina nani watu au ni kina nani Muislamu kuwafanya ndio watu wa vikao vyake, watu wa kusuhubiana nao? Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala asema farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu kwa Qur'an. Sasa hata swala zima la usuhuba, watu wa kufuatana nao, watu wa kukaa nao, maskani za kukaa, Uislamu umezungumza kwa hili. Watu wasidhani kwa maana Qur'ani imezungumza swala tu, zaka tu, hija tu. Hapana, hata zile alaka, mafungamano ya Muislamu na Muislamu mwingine, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Uislamu umeeleza haya. Ndugu zangu, swala la musahaba au la urafiki au swala la vikao vya kukaa mtu ni swala ambalo ni swala muhimu mno kwa mwanadamu. Swala la marafiki, watu wa vikao, mtu anaokaa nao, hawa ni watu ambao wanaweza ikawa ni sababu ya kuwa mazuri maisha yake, au pia ikawa ni sababu ya kuharibikiwa. Kwa hiyo swala la watu wa kushuhudiana nao ni jambo muhimu sana, ndio maana Uislamu ulizungumza swala hili, na swala hili Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika sura Az-Zukhruf, anaelezea swala la musahaba. Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, watu marafiki, watu waliokuwa wakisuhubiana, waliokuwa katika maskani moja, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, Allah anasema ba'dhum li ba'dhin adu, baadhi yao Kwa baadhi nyingine watakuwa maadui. Allah anasema illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu, hawa hawatakuwa maadui kati yao siku ya Kiyama, kwa sababu walikutana kwa ajili ya kheri, vikao vyao vilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Allah anasema hawatakuwa maadui. Kinyume chake, maanake zisizokuwa majalisi hizi za watu wa kheri, maanake baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni maadui. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walipoteshana, hawakuelekezana katika lile la sawa. Ndugu zangu, wema waliotangulia, swala la vikao, sehemu za kukaa na watu waliziangalia sana. Katika hilo, Imam Shafi siku moja aliambiwa na mubtadi mmoja, mtu wa bid'a, akamwambia Imamu, nataka kusemesha mimi. Imam Shafi akamwambia sitaki. Anamwambia nataka kusemesha kalima moja tu, anamwambia hata nusu kalima sitaki kusikia kwako wewe. Sababu gani? Anasema wewe ni mubtadi, unaweza ukaleta maneno yakaingia kwenye moyo wangu yakaleta shubha, shetani akayarauji maneno hayo, mimi nikayasikiliza maneno yako ukanivuta kwenye bidaa yako. Anamwambia sitaki kusikia hata kalima yako moja, maanake sitaki kikao na wewe. Sasa hawa ni watu maimamu wakubwa, ni watu ambao mashallah katika mambo ya maamrisho walikuwa wakijitahidi sana, katika swala la makatazo hivyo hivyo, lakini anasema hataki mujalasa, hataki kukaa na mtu huyu mwovu, kwa sababu anasema yale maneno yake yasije shetani akatia shubha akateleza. Lakini leo vipi, mtu unaweza kumkuta maskani zake, mtu watu wanaokaa nao ni watu wa mambo ya ovyo, watu wa unga, maskani za mipira asubuhi mpaka jioni, hapazungumzi zaidi ya mpira, mambo ya ovyo ovyo. Sasa wema hawa anasema hata kalima moja haitaki kuisikia, kwa sababu ni mtu muovu, hataki mujalasa naye. Lakini leo swala la maskani, mtu sehemu watu wa kutangamana nao, mtu anayechukua ni swala la kawaida. Na hili si kwetu sisi tu, hata watoto wetu, vijana wetu. Leo mtu anaweza akamchukua mwanawe akaenda akamchanganya mahali akaishi miaka 3, 4, 5, 6, na kusudia katika mashule, ule ni musahaba nao. Mtu anaweza akamchukua mwanawe akaenda akambwaga kwenye shule ya kanisa akasoma miaka 7, 8 hapo. Mtu anaona jambo la kawaida. Nini anakuambia wale wana kule kuna elimu nzuri, watu wanazungumza sana Kiingereza. Sasa mwanao kupoteza dini yake, maana ule musahaba una athari, ule mujalasa na watu wa shubha una athari. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema innama mathalu jalisi salih wa jalisi su, mfano wa mtu ambaye anakaa na mtu mwema na mfano wa mtu ambaye anakaa na mtu mwovu. Anasema kahamil almisk wa nafikh alkir, yule mtu anayekaa na mtu mwema ni kama mtu aliyekaa na muuza mafuta mazuri, na yule ambaye amekaa na mwovu anasema ni kama mtu ambaye amekaa na muhunzi, yule ambaye anachoma vyuma atengeneze majembe, si mareki. Anasema mtu huyu amekaa na mtu mwovu anafanana na yule nafikh mtu aliyokaa karibu na muhunzi. Sasa Mtume akatoa ufafanuzi akasema, fahamilu misk, yule anayebeba mafuta mazuri ambaye unakaa karibu naye, Mtume anasema imma an yukhlia, Inawezekana huyo akakupa yale mafuta mazuri, wa imma an tabtaa minhu, au inawezekana kama hakukupa utanunua kutoka kwake mafuta mazuri. Wa imma an yukhliyaka, wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Kama haukununua, kitendo cha kufuatana naye tu, umekaa naye muuza mafuta mazuri, ukiondoka pale wewe utakuwa unanukia mafuta mazuri. Huyu ni mtu mwema, ukifuatana naye utapata maneno mazuri, utaondoka pale umenufaika. Mtu mwema ni kama mtu anayeuza manukato, na Mtume akamtolea mfano yule ambaye anakaa na mtu mwovu, akasema wanafikhu lkir, na yule muuzi, imma an yuhrika thiyaba, inawezekana akazichoma nguo zako, sababu yule akiyafanya yale mafuta yake wakati ana katika kukuzia ule moto wake, macheche yanaruka. Anasema kuna uwezekano mkubwa nguo yako yale macheche yanayoruka ataiunguza nguo yako, ataitoboa, ataichoma nguo yako. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, na kama hatoichoma kwa macheche yale utaondoka kutokana na vile vyuma vinavyochomwa vinatoa harufu mbaya. Anasema utaondoka hali ya kuwa unanuka, utaondoka hali ya kuwa unanuka. Nini vile vyuma? Maanake vinapochomwa pale, vinapokuziwa ule moto na nini, vinaungua, harufu mbaya inatoka, itakupata. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza huyu ndio mwenye kukaa na mtu mbaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutoa mfano huu, maanake ni kuonyesha zile maskani zetu tunazokaa, watu tunaosuhubiana nao wana mawili, ima unayesuhubiana naye atakuwa ni mwema au atakuwa ni mtu mwovu. Kama ni mtu mwema, basi wewe ni yule aliyokaa muuza mafuta mazuri, ima atakupa au utanunua kwake, au hata kama hautanunua, kitendo cha kwamba umekaa naye wewe utaondoka pale unanukia mafuta mazuri. Na wewe umekaa na mtu mwovu, anasema wewe ni kama vile unakaa na nafsi, yule anaweza akazungumza nguo zako, maanake macheche yanayotoka pale yanawezekana yakaruka yakaisoma nguo yako, ni hasara hiyo. Na inawezekana pia harufu inayotoka pale utaondoka nayo na ni harufu mbaya. Ndivyo watu wanaokaa na watu waovu wanapata athari za namna hiyo. Sasa Muislamu anatakiwa azikague maskani zake, ni kina nani anaokaa nao. Leo watu wema wamegeuza ndio wabaya na watu wabaya ndio wema. Mtu aweza akaogopa kukaa na mtu wa sunna, ni wahabi, hataenda kukaa na mubtadi, bali akionekana anafuatana na mtu wa sunna anaweza akaonywa, wewe kijana unakaa na yule muwahabi wewe, na yeye mwenyewe atatishika, hataki kumfuata tena. Lakini akakae na mubtadi aeleze maneno ya kibla au aathirike na zile bidaa zake. Hebu angalia Imam Shafi anamwambia hata nusu ya kalima sitaki kusikia, anamwambia mubtadi. Hawa ni watu ambao mashaallah katika kheri alikuwa wametangulia. Aima hawa wanaogopa kukaa na watu wao, mimi na wewe. Lakini mtu anaweza akaziona ni maskani za kawaida. Leo kuna watu hawakuwa wavuta bangi, hawakuwa walaunga, lakini maskani walizokaa zimewaathiri. Leo ni walaunga, leo ni wavuta bangi. Lakini mzazi aliona tu wale, hapana, anacheza na vijana wenzake, anakaa na wenzake, leo ameharibikiwa, hawezi kazi yoyote. Maana mtu akishatopewa na ule unga hawezi kazi yoyote tena. Sasa hii ni athari ya nini? Mujalasa, vikao anavyokaa mtu. Tuviangalie vikao vyetu. Allah anasema al-akhilla, watu wapenzi, Watu wa baraza moja, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Hawa ndio hawatakuwa maadui kati yao, lakini mabaraza ya ovyo ovyo watakuwa maadui. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kuzungumzia masala ya musahaba, katika hadithi ambayo ameipokea sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Mtume, arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa na tabia ya rafiki yake. Mtume anasema arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa na tabia ya rafiki yake. Mtume anasema falyanzur ahadukum, na angalie mmoja wenu, man yukhalifu, ni nani wa kumfanya rafiki, ni nani wa kumfanya rafiki? Kwa sababu yule rafiki yako, kwa maana wewe utaathirika na rafiki yako. Maana wewe ikiwa unakaa majalis, vikao vya watu vuta bangi, inawezekana utavuta au ndogo kabisa ambayo utavuta, inawezekana siku ukapita gari ya polisi, watu wao wakakimbia, matokeo yake utakamata. Ukifika Shibageni unasema mimi sikuwa vuta bangi, utaulizwa kwa nini pale ukaa. Haya ndio yale aliyosema Mtume za sawa, arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa na tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalif, na angalie mmoja wenu ni nani wa kumfanya rafiki. Ndugu zangu, swala la musahaba ni jambo muhimu sana kwa mtu Muislamu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haya anayozungumza hayazungumzi bihawa, kama inavyosema Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hatamki kwa matamanio ya nafsi, isipokuwa kile anachokitamka ni wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza maelezo haya kwa maana anataka kheri kwa Waislamu, kama alivyosema Mtume, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba wa qila man ya'ba ya Rasulullah qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ukimtii Mtume katika haya anayozungumza ukayaepuka makundi, basi wewe ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu. Lakini vitu vya namna hii vikazungumza, ukaona ni bulghatul majlis, ukaendelea na vikao vya ovyo ovyo, kwa kweli itakuwa ni hasara. Anawezekana mtu akaingia katika haya makundi ambayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, kama wa marafiki watu waliokuwa majalisi moja maskani moja, siku hiyo baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni maadui isipokuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, tulazimiane na maskani ambazo ni nzuri, vikao ambavyo ni vizuri, na hakuna vikao vizuri kama vikao ambavyo vinaelezwa mafundisho ya Qur'an, vinaelezwa hadithi, inaelezwa fiqh, sira. Leo ni mingapi katika misikiti mashehe wanaweka madarasa, walimu, lakini wako wapi watu wakuja kusikiliza? Watu wako kwenye kumsikiliza Simba na Yanga, watu wanasikiliza wako kwenye mabanda siku za mipira, hata swala watu hawai. Watu wameathirika na majalisi walizokuwa nao. Vikao vya mipira vimewafanya mpaka mapenzi ya mipira yamezama ndani ya nafsi yao. Mtu hajali siku hiyo ya mechi, yeye mpaka uishe mpira kwanza, swala baadaye. Yaani kipaumbele chake ni mpira. Ni nini hii? Watu wameshaathirika na vikao walivyokuwa nao. Leo watu mpaka wamekuwa na matawi ya mipira, watu wanachanga hela, watu wanasherehekea. Unaamba si tawi la Yanga si Mwakizaro, tawi si la Simba, si Mwembe gani. Haya yote ni zile majalisi maskani tunazosuhubiana nazo mchana kutwa zimetuathiri, zimeingiza mapenzi ya mipira ndani ya nafsi zetu. Mtu jambo la Uislamu pia hawezi kuona kwamba ni kipaumbele, mpira ndio kipaumbele chake.
Sasa hii yote ni athari ya maskani ya masjid. Kwa Mtume anasema arrajulu ala dini khalili, mtu anaathirika na tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum, na angalie mmoja wenu man yukhalil, ni nani wa kufaraka. Ikiwa maisha yako yote majalisi zako ni hizi za mipira, shekhe, ni hasara. Wewe ujue unakaa na mwizi, nguo zako zitatoboka, sababu yale ni macheche yanayoruka pale, au utaondoka unanuka harufu ya machuma yaliyochomwa pale. Tahadhari, wafuate wauza mafuta mazuri, na mafuta mazuri ni hizi darasa za msikitini, vikao vya dini, vikao vya kuelekeza watu katika mema na kukataza maovu, ndio vikao vya kusaidiana. Lakini leo mtu anaweza akaitwa katika darasa zile zikatangazwa kila siku, shekhe akaa na watu mpaka majina amewahifadhi, ajua leo darasa yangu waja fulani na fulani na fulani, wanne, hawazidi zaidi hapo. Watu wako wanasema labda wanatafuta almasi huko, labda wakuja ni matajiri. Ah, wako huko wabanda mipira huko. Sasa hebu niambie, toka umependa mpira ni nini ambacho umepata? Labda anaweza kusema labda alikuwa na nafsi yake kwa anaondoa mawazo. Kweli shekhe, hili ni tatizo, hili ni tatizo. Lazima sisi vijana wetu, watoto wetu, lazima tuwaweke katika sehemu ambazo ni salama, wawe tuhakikishe wanaishi wako katika maskani ambazo ni salama. Huwezi kwamba eti kwamba kwa vile unataka si Kiingereza si hesabu sana, unampeleka mtu kwenye mashule ya kanisa huko eti kwa nini Waislamu kwani hawana mashule? Huu ni muswahaba. Mtu anakwenda kuishi kule miaka 3, 4, 5, 6, 7. Kwa kweli hii ni hasara ndugu zangu, tuangalieni, tuangalieni, vinginevyo tutakuja kupata hasara. Kana kwamba mashehe hawakusema, lakini kumbe ni maneno yanasemwa usiku na mchana, lakini watu hawakuwa tayari kuyasikiliza. Matokeo yake ni hasara. Siku ya Kiyama kuna watu watasema, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, natamani mimi fulani nisingemfanya kuwa ni rafiki, amenipoteza nikaiacha haki baada ya mimi kunijia. Huyu ni mtu ana nadama, ana majuto siku ya Kiyama kwamba amepotezwa. Nani wamempoteza? Wale jalisi wake, watu wanaokaa nao. Haki ilimjia, lakini akaambiwa hapana, usiende kule, wewe unataka kuacha mababu shekhe fulani ni mjuzi zaidi ya wale, usiende kwa wale. Hasara hii. Siku ya Kiyama sema lakad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza. Anasema lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ni rafiki, amenipoteza leo. Anajuta siku ya Kiyama. Lakini wapi, haifai majuto. Majuto, jikague sasa, tathmini, jiangalie sasa, kama umetoka katika mstari uweze kuelekea katika mstari mzuri, lakini kinyume chake kujikagua siku ya Kiyama ukaleta majuto, hata umelia, muda umeisha, muda umeisha. Usifikiri kwamba kwenda kulia kwako mtu siku ya Kiyama, inawezekana pale mimi nitaonewa huruma. Hakuna, hakutakuwa na nafasi tena. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie maskani zetu sisi, watoto wetu, vijana wetu, ni watu gani wanaosubiana nao, ni maskani gani tunazokaa? Je, zina faida na sisi? Je, zinatengeneza dunia yetu na akhira yetu? Mtu hakatazi kuina marafiki zake ya biashara, akaenda akazungumza nao mambo ya kibiashara, hakatazi. Lakini mtu anaweza kukuta mtu anakaa maskani ya kule maneno yote toka asubuhi mpaka jioni ni kuwazungumza watu, yule kadha, yule kafanya kadha, yule kafanya kadha, basi. Sasa kweli kila siku maisha yako mpaka umefika miaka 60, 70, mpaka umri huo uliokuwa nao bado tuwawasengenya watu kwenye mabaraza.
Kweli ni faida naogopea kwamba wewe kwa ukaingia katika ile nafsi, hiyo maskani itachoma nguo zako, hiyo maskani itakuachia harufu mbaya siku ya Kiyama. Matokeo yake hiyo ni anadama, majuto, majuto ambayo hayatakunufaisha kwa sababu ulishaambiwa njia ya heri ni hii, ifuate, njia hii ni ya shari, iache, lakini hukutaka kusikia. Watu wa maskani, watu wanaokuzunguka, watu wa msahaba wako wanakuvuta katika shari, au hutaki kuzifuata maskani ambazo ni nzuri, vikao ambavyo ni vizuri, unalazimiana na vikao viovu. Matokeo yake leo unasema lakad adallani ani dhikri baada idh jaa, imenipoteza, nimeiacha haki, haki ilinijia, lakini sasa sikuisikiliza, nikawasikiliza marafiki zangu, nikasuhubiana na vikao vya uovu. Matokeo yake leo napata hasara. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, swala la kuchanganyika na watu au musahaba, watu wa makazi yako, maskani zako ambao unashirikana nao, Mtume alitolea maelekezo mengi katika hadithi nyingi mno, kiasi ambacho mauqif haitoshi kuzieleza zote, lakini tutaeleza baadhi ya hadithi hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo kwa waumini ni kina nani watu wa kusuhubiana nao. Katika hadithi ambayo amepokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mtume anasema la tusahibi illa mu'mina, usisuhubiane naye isipokuwa muumini mwenye tabia njema, huyu ndio wa kusuhubiana naye. Lakini mtu ni muumini lakini tabia zake hazikunyoka, Mtume anasema usisuhubiane na mtu wa namna hiyo, sababu watu hao hawatakuelekeza mazuri. Yeye mwenyewe nafsi yake iko katika maovu, atakuelekeza vipi katika mazuri? Kwa Mtume anasema la tusahibu illa mu'min, usisuhubiane naye isipokuwa muumini wa kweli mwenye tabia nzuri. Lakini yule ambaye ni mtu muovu anaweza akayaharibu maisha yako. Mtume anasema usisuhubiane naye. Ndugu zangu, ahadithi ni nyingi ambazo zinaeleza masuala ya musahaba, lakini mauqif na muda si rafiki. Kwa ufupi, tunatakiwa lazima maisha yetu kila wakati tuyafanyie tathmini. Je, mimi hivi ninavyoelekea ni sawa? Lazima kuwe na hali ya namna hii, maana kama vile unaweza mtu ana biashara zake, ana mambo yake, pengine kila mwezi, kila nusu mwaka, mwaka mzima anakaa akafanya tathmini. Je, biashara yangu inaenda vizuri? Si kama ni shule yangu na inaenda vizuri? Na ndio hivyo hivyo hata haya masuala yako ya kiimani, hebu jiangalie, mimi ninavyokwenda ni vizuri? Watu ninasuhubiana nao ndio faida gani mimi nimepata kwa watu kama hawa? Pengine inaweza kuwa unasuhubiana na watu waovu, matokeo hata swala tano zinakushinda. Maana kuna watu wanawaambia, hebu twende bwana sura kwenda kuangalia mpira, hiyo swala hata kesho utaswali, utaswali hata kesho. Kuna bwana mmoja ananiambia kuna mtu jinsi alivyoathirika na watu waovu, alikuwa akimwona mtu fulani anasema no, fulani huyo haja, akija mazungumzo yake ni Qurani Qurani tu, maana anaona pia ni kero. Sasa manake utiari ule moyo ushaharibika, maanake hata yale mazungumzo ya Mungu ya kimungu pia hayataki. Sasa ndio matokeo yake ni kwamba mtu atasuhubiana na watu hata swala tano zitamshinda, sababu watu kama wale ukikuta watu wa sala wao hawezi kushauri wewe wa sala, amewambia twende zetu bana, Mechi kama ya leo, si Simba anacheza kina nani, wewe hiyo si magharibi utaona uswali hata kesho au alasiri hata kesho. Hawa ni watu waliokuwa suhubiana nao. Sasa tuna haja ya kuifanyia tathmini maisha yetu. Je, watu tunaishi nao? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea haya alienda mbali zaidi, bali hata mke ni katika watu ambao wamesahaba. Mtume aliposema ile katika atuka almar'atu li arba, akataja ni limali ya jamali ya Mtume anasema fadhfar bidhati din, mchague mwenye dini, maanake yule unasuhubiana naye ni mwenzako kila wakati. Mtume anasema fadhfar bidhati din taribat yadak, mchague yule mwenye dini, kwa sababu utapata hasara. Sasa hawa ni watu ambao una mswahaba nao, mke, marafiki, hawa ni watu ambao Mtume akasema mchague yule mwenye dini, maanake huyu ni katika ule hamil almisl. Ikiwa ni mwema, maanake ikiwa ana mafuta mazuri utapata na wewe mafuta mazuri, lakini ikiwa unasuhubiana naye ni mwovu, kwa maana na nguo zitaungua. Hii yote Mtume ni kueleza swala la musahaba. Sasa lakini leo vitu hivi watu hawavijali. Mtu anaweza akawa na mwanawe akampeleka shule ya kanisa, shule za Kiislamu ziko tena, akija anataka kula na si jina la babu na nani, anashangaa. Unashangaa nini? Si ulimpeleka kwa nafi hufini, unashangaa nini leo nguo zake zimetoboka? Unashangaa nini leo nguo zake zinanuka? Ulimpeleka kule, lazima akila ataleta misura wenyewe na misala zao na nini. Unaambia sisi hata watu wa dini nyingine tunaweka kibao. Hakuna, si kweli. Uswahaba lazima ataathirika. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni masuala tunakumbushana sote, maanake si kwa wasikilizaji, hata mzungumzaji. Haya ni masuala yanatuhusu sote. Lazima tuwe na watu ambao tunahakikisha tutafaidika, lakini tusisuhubiane na watu maisha yetu yote, matokeo yake sisi tukaja tukapata hasara. Si vyema. Kuna haja tukumbushane. Huenda mwanadamu muda mrefu alikuwa katika hali hiyo, akaweza kukumbuka, akaamua kubadilisha maisha yake, sababu mtu anaweza akawa katika musahaba mbaya muda mrefu, akaamua kujing'oa kule, akajiingiza katika kundi ambalo ni nzuri, akafaidika. Kwa hiyo hivi ni vitu jamani, tunaviweka wazi ili iwe ni ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haya mambo yalisema. Mtu anasema mimi sihudhurii darasani. Hii hutuba pia ni darasa. Haya unasikia, kayafanyie kazi, kwa sababu Uislamu unakutaka haya na mengineyo, na usitosheke na haya, fanya musahaba wa darasa na mengineyo, kusia sehemu ya muhadhara, nenda katika na kundi hilo, sababu hizi ndio sehemu za kufanya musahaba, ndio watu wa kuungana nao, ndio makundi ya kujichanganya nayo. Tusichanganye katika makundi maovu, makundi mabaya, matokeo yake yanatuharibia maisha yetu. Watu wangapi leo ya maisha yao walikuwa na maisha mazuri, wameharibikiwa. Wao kwa watu wako kwenye majumba maalum sasa wanatengenezwa kwa sababu walishaharibika kutokana na makundi ambayo walikuwa wakiishi nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.